Ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati alhadbai mahmulu. Kullu ibni untha, kila aliozaliwa na mama, wa in talat salamatuhu, ingekuwa hata ikawa vipi urefu wa namna yake ya kuishi hapa, yauman ala alati alhadbai mahmulu. Faidha hamalta ila alquburi janazatan, kwa hivyo ukitukua jeneza kwenda kaburini, fa'lam bi annaka mahmulu, jua na wewe utatukuliwa. Hakika ni msiba, msiba hauzoweleki, ni kitu chatokea siku zote, lakini hakizoeleki. Tafta utadhkuru Yusufa hatta takuna haradan au takuna min alhalikin innama ashku bathi wa huzuni ila Allah wa alam min Allahi ma la ta'lamun. Maashara alhadhirin, nimekuja kwa niaba ya Said Ahmad Ahmad Badawi. Hali yake si mzuri kabisa na ameingiwa na huzuni kubwa sana, na angetaka mwenyewe kuja. Pia nimekuja kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu, ambaye kwamba mimi ndiye mwenyekiti mdogo. Waislamu wa Kenya wa janibu mbalimbali, watu wa tarika, nimekuja na kiongozi wetu wa Burda Sheikh Said Alian. Simama watu wakuone. Twawaambia a'dhama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayitikum. Ni wetu pamoja. Muhammad Idi ni yusqa bima'in wahid, pale alipokunywa aliponyweshwa ndipo tuliponyeshwa sote. Pale alipotoka kwenye kitovu chake, ametoka kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Sheikh Muhammad Ayubu kitovu chake ni kwa Sheikh Abubakar Bakathir, kitovu chake ni kwa Said Ahmad Badawi. Kwa hivyo sote ni wamoja, yusqa bima'in wahid. Ni msiba ambao kwamba hatuwezi kuutukua, lakini Mwenyezi Mungu ataweza kututukulia mzigo kama huu. Ametuambia katika kitabu chake kwamba fa idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jawabu ya Mungu asema ulaika alaihim salawatun, wale wenye kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ulaika alaihim salawatun wa rahma wa maghfira. Kwa hivyo jambo ambalo kwamba sisi twalitarajia na Mwenyezi Mungu ataleta badali.
Amin.
Alipokufa mama mke, mume wa Ummu Salama, Mtume alimwambia Ummu, alekea salamu Ummu Salama, akamwambia mwambie Ummu Salama aseme Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khairan minhu. Ummu Salama hakuona bora, lakini ameambiwa na Mtume akafanya. Zikapita siku za kupita, Sayyidina Abubakar akaambiwa enda akamtakie Mtume. Alipofika kwa Ummu Salama, Ummu Salama alimwambia sadaqa Rasulullah, amesema kweli. Amesema kweli nini? Mimi nimeambiwa ni aje akamwambia la, ananiambia Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khairan, kwamba kutakuwa na mtu zaidi ya Abu Salama, yeye ni yule aliwa Yeye ndio atakayekupewa kitabu biamini hii. Mtu wa kwanza kupewa biamini hii ni Abu Salama. Sikuona kama kuna mtu kama zaidi ya yeye, lakini kumbe yuko ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha au mithliha. Mwenyezi Mungu atampa badali.
Amin.
Mwenyezi Mungu atamkundulia kaburi yake.
Amin.
Mufti, hakika ni mzigo mzito, msiba mkubwa sana. Wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye baba wa nchi hii, wewe ndiye baba wa nchi za Afrika Mashariki wote. Msiba wako huu ni mkubwa, lakini twakuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akutulize, Mwenyezi Mungu akupe subra, Mwenyezi Mungu na aikundue kaburi ya watoto wako. Baraza la maulama mlioko hapa, jukumu ni lenu kulipeleka gurudumu. Wanazuoni mlioko hapa, hii ni jambo kubwa sana ambao Tanzania munalo. Vitu kama hivi ndio umuhimu wa Uislamu. Hapa leo kuna cream ya Uislamu, kuna kondo la Uislamu makubwa sana mkao hapa, ambapo kwamba kuna watu ambao kwamba wasimamia taasisi mbalimbali, wasimamia Uislamu kwa kila namna. Kwa hivyo waumini tawapa pole sisi na tumuombe na sisi Mungu, Mwenyezi Mungu atuongoze kama mlivyoongoka nyinyi. Bihadha, wassalamu alaikum wal afu minkum.